Haleluya, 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 watoto ya Mungu, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ni mie tena mama yenu, Mama Liliane. Ninakuja mahali kokote mtoto wa Mungu iko. Ninakuja katika nyumba zenu, gari zenu, kila mahali kokote mtoto wa Mungu anapatikana. Ya, ninafurahi sana, ninashukuru kuwaona, ninashukuru kuona mama, dada, kaka. Ubarikiwe sana we mwenye uko unanifata. Ubarikiwe sana we mwenye utafata hii video mwanzo mpaka kumwisho. Ya. Na kitu kia kwanza kenye nitaenda kuongea, ninaenda kusema asante sana kwa kila mwenye iko anagabula neno la Mungu. Nashukuru kwa kila mwenye iko ana laki. Mungu amubariki. Ninashukuru kwa kila mwenye iko na subscribe. Mungu amubariki. Mwenye iko ana laki, Mungu amubariki. Endelea kusapoti kazi ya Mungu na Mungu atakubariki. Haleluya. Mungu atakuonekania katika maisha yako. Na ndio maana niko naenda kusema Mungu awabariki kila mmoja wote. Ninasikia kuwapenda sana ya hata kama mnaona mimi nakawia. Kuko wakati mimi nafanya mavideo ninakawia. Kuko wakati ninafanya video limoya kujuma, ya wengine wanasema mama, mbona unakawia? Ya wengine wana complain kila siku ninafanya mafundisho imoya, leo nafanya hivi, manake ninakawia. Ya lakini najua yote ni mapenzi ya Mungu na niko na kazi mingi enye niko nafanya. Ya, ukinitafuta ku Facebook utanipata. Maanake niko nafanya kazi ngambo yote. Ninatumika hapa ku YouTube, ninatumika na ku Facebook. Ukinifata page yangu ya Facebook utaandika Mama Liliane Kyalondawa. Ukiandika utanipata ku Facebook, utakutana pale kuko mafundisho mazuri, mafundisho enye nguvu, mafundisho enye upako, mafundisho enye nafundisha kila siku. Ni mafundisho ikuamo nguvu ya Roho Mtakatifu, ni mafundisho enye Mungu anapenda iko anaitoa kwa batoto yake, iko inageuza batoto yake kila siku busiku na mchana. Batoto yake biko wanapokea sauti kutoka kwa Mungu na iko inaenda kugeuza maisha ya batoto ya Mungu. Na ndio maana nilikuwa napendelea sapoti kazi ya Mungu, usikose kusapoti. Utakuwa unapata hapa maneno mengi sana katika shene hii. Hii shene ya YouTube utakuwa unapata message mingi sana, mara mingi sana, mambo yenye Mungu ye peke anasema. Kwa maana tulipata ni neema, neema tu ndio tulipata, haiko kwa nguvu yetu, haiko kwa akili yetu, haiko juu tuko watakatifu, hapana. Tuko wenye zambi sisi wote, lakini ni neema tu, na ndio maana tuko hapa tunachangia neno la Mungu juu ya safari ya kwenda mbinguni. Haleluya, haleluya. Na mbele ya yote tutaenda kumshukuru Mungu na kuanza naye, kwa maana yeye ndio mwanzo na ndio mwisho. Tutaanza naye kama Alfa na Omega. Tutaanza kama Alfa na tutamaliza naye kama Omega. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutaenda kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru, ninasema asante Bwana. Ninakushukuru kwa neema yako. Ninakushukuru kwa kuonekana hapa tena mbele ya watoto wako. Ninakushukuru kwa maana unaendelea kuniwezesha. Ninakushukuru kwa kulala na kulamuka Baba, umenipigania, umenionekania Papa. Ni wangapi walipenda wakwe siku ya leo, lakini haikuwezekana. Ulipenda mie nikuwe hapa mbele ya watoto wako siku ya leo. Na ndio maana Baba, kwa hii neema ulionipatia kuonekana tena siku ya leo, Baba, sitanyamaza kimya, sitakosa neno yenye nitasema mbele zako. Na neno yenye ninasema mbele zako Bwana ni kushukuru na kusema jina lako libarikiwe, jina lako libarikiwe, jina lako kuu juu ya majina yote. Baba, ninakushukuru kwa yote unaendelea kunitendea mchana mzima na mpaka kwa saa hii ungali unanipigania, hauyanipungukia.
Unapigania familia yangu, unanionekania. Na ndio maana Baba, ninakuja mbele ya watoto tena, mbele ya watoto wako Papa. Ninakuja Bwana kusema neno enye ulitia ndani mwangu. Kile kenye ulitia ndani mwangu Bwana, ulikitia ndani mwangu, njo kinataka kunifanya sai niongee mambo yote enye yatakupendeza Baba. Maneno yote nitakapoongea Papa, ya kurudishie utukufu, yasiwe ya kubomoa mioyo ya watoto wako, yasiwe ya kuharibisha masikio ya watoto wako, yasikuwe ya kuharibisha kukwaza, bali yawe mambo ya maneno ya kuokoa. Na ndio maana Bwana, ninaalika Roho wako Mtakatifu aweze kuachilia nguvu na mamlaka katika neno ya siku ya leo, ili watoto wako watakapoisikia wapate kuibadilika, wapate kubadilika, wasinione ni mie Bwana, bakuone weye Bwana, baone sauti yako Baba, baone sauti yako, basi sikie sauti yangu, maana sauti yangu ni ya mwili, lakini wewe Mungu akusikie wewe kupitia kwangu. Basi Baba, ninakushukuru, ninasema asante, ninakushukuru mfalme wa amani, na mbele ya yote Bwana utaenda kunisamee. Niko mwenye dhambi Bwana, najua sistahili mbele zako, nimeshasema mengi, nimeshalaani, nimeshateta, naweza nikashinda bila kula, ila siwezi shinda bila kukosea. Na ndio maana Bwana ninakuja kuomba rehema zako kwangu. Baba nisamee, samee maneno ya kinywa changu, samee mawazo yangu, akili yangu, mwenendo wangu, kauli yangu. Baba nisamee, nioshe kwa damu yako uliomwaga Golgotha. Baba unisamee, unitakase Bwana, kwa maana sistahili hata kutaja neno lako ndani ya kinywa changu. Ni kwa neema tu Baba ndio maana niko hapa. Basi Baba ninakushukuru, endelea kufanya kazi, endelea kutuonekania mioyo ya huu mama na huu dada na huu kaka. Achilia nguvu katika roho ya huu mama na huu dada, fungua moyo wake, fungua masikio yake, enda kumuponda, enda kumfinyanga. Atakaposikia neno lako Bwana alipokee kwa furaha na kwa kutetemeka, na iumbe kitu kipya ndani mwake, asitoke bure Bwana, kwa maana neno lako linasema hakuna atakayekuja kwako na karudia jinsi alivyokuwa. Basi Baba, acha kila wote atakafata video hii apate kubarikiwa, apate kujengwa na apate kuyatimiza, isiwe kusikia tu bali na kuyatenda. Basi Baba, achilia nguvu na mamlaka katika watoto wako Bwana, wapate kupokea neno lako Bwana, katika jina lako Yesu Kristo Anazareti. Bwana, tunakuomba damu yako ifunike video hii, damu yako inifunike, damu yako ifunike huyu mama na huyu dada na huyu kaka watakapofuata hii video, katika jina lako Yesu Kristo Anazareti. Bwana, ninakuomba, ninasema amen. Ya, ninashukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kuwa pamoja nasi. Ya, haleluya, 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 haleluya. Asante Bwana, asante Roho wa Mungu, asante kwa presence yako, asante Yesu, asante kwa presence yako Bwana. Ninakushukuru kwa maana ninaamini umeshakuwa pamoja nasi na hautatupungukia. Haleluya. Mtoto wa Mungu, ninakuja hapa mbele zako, mama yangu, dada yangu, kaka yangu. Kuko neno yenye Mungu alipenda usikie siku ya leo. Yesu anakuya. Yesu anakuya, anasema tuwe tayari. Anasema tukeshe. Anakuya kukamata kanisa lake. Anasema anakuya kukamata kanisa lake. Anasema tutubu, tuachane na dhambi. Anasema tutubu. Anasema tutubu, tusipotubu tutaangamia sisi wote. Anataka tutubu tu. Tutubu ndani na nje. Tutubu maisha yetu, tutafute utakaso wa ndani na nje. Tutafute utakaso wa ndani na nje. Anasema tukue watakatifu kama yeye gisi ni mtakatifu. Anasema tuwe watakatifu kama yeye gisi ni mtakatifu. Bila utakaso wa ndani na nje hakuna mwenye atamuona Mungu. Anasema tutafute utakaso, tutaitwa watoto wake, kwa maana yeye ni mtakatifu. Anasema hata kinyonge hakitaingia kwake. Hata kinyonge hakitaingia kwake. Watoto yetu, tunakuwa siku za mwisho, mahubiri yanakuwa mengi, mafundisho yanakuwa mengi, na benye banahubiri neno la kweli bote biko banabapiga majiwe. Bote benye biko banasema neno ya Mungu kweli kweli biko banabapiga majiwe. Habataki kubaona, bana bafungisha kinywa, habaonekani kudunia. Benye biko banaonekana ni bale benye biko banasema bongo, benye banaonekana batajiri, benye banaonekana biko yulu sana, njo biko bengi banafunika bale benye banasema kweli. Habataki bale bakusema kweli baonekane, banataka ebo njo baonekane, na ndio maana banapoteza bengi.
Ndio maana batu bengi banapotea. Ndio maana Mungu alisema, neno lake linasema ye peke, anasema hivi, watakuja wengi na watawapoteza wengi. Na ndio maana bengi ukiangalia gisi dunia iko inaenda, ukiona mu internet, ukiangalia mu mareseaux sociaux, ukiangalia mu malaini yote, batu banapotea. Batu banapotea, batu banapotea, batu biko banapotea banduku, biko banakubali juu ya bale banabii ba uongo benye Mungu alisema katika kitabu cha Mathayo 24. Anasema watakuwa wengi, watakuja wako wengi. Lakini weye mtoto wangu, sijue unasema nini, dada yangu, rafiki yangu, kaka yangu, sijue weye unasema nini. Utaenda katika ile grupe ya bale benye biko bengi, wala utaenda mwa hii grupe ya njia ya batu ya kidogo? Juu batu ba kidogo bote biko bana bafinya, biko bana baharibisha, biko bana baua. Habataki kweli isemekane. Tuko tunaongea maneno mengi sana, lakini bale batu benye biko wanatafuta faida juu ya kazi ya Mungu, banatafuta kujilisha matumbu zabo zikuwe kubwa, abapendi kusikia batu banasema kweli. Juu kweli kishakuya tu bataomba, batakosa bile bitu byote. Njo maana banafunika bale benye biko banasema kweli. Kweli batu habataipenda. Batu bengi abapendi kweli. Batu bengi banapenda kudanganyiwa, banapenda bongo. Njo maana mtumishi akipita tu kusema kweli, bana mupiga majiwe, bana mupinga, banasema wewe unatoka wapi? Unataka kutuletea bia hivi, si hatujue bia hivi, si hatujue bia hivi. Abapendi kweli, banapenda bongo. Banapenda bongo, habapendi kweli. Haleluya, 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 haleluya. Asante Bwana, hawapendi kweli. Dunia inaenda wapi? Dunia inaenda wapi batoto yangu? Dunia inaenda wapi batoto yetu? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Yesu alisema, ninawaambia mapema. Alisema ninawaambia mapema, ninawaambia mapema. Manabii wa uongo wanakuja wengi na watadanganya wengi. Ukiangalia sasa leo wengi kweli ni kweli wanapotea, kwa maana neno la Mungu linasema dunia itapita na kila kitu kitapita, lakini neno lake halitapita. Hata neno lake, hakuna hata neno moja inaandikwa katika hiki kitabu itapita. Na ndio maana bishaanza kuonekana batu banapenda bongo na batu bengi banapotea. Ndio maana neno la Mungu linasema kweli ni wachache, ni wadogo wataingia. Kaka yangu, kaka yangu, unachagula njia gani? Ile njia pana au njia ya aba benye biko badogo? Unachagula njia ya aba benye biko banapigwa majiwe? Unachagula njia ya aba benye biko banakataliwa? Unachagula hii njia ya bale benye biko banatukaniwa abafai? Wala unachagula kwa ile njia ya batajiri? Unachagula mwa ile njia ya bengi? Unachagula mwa ile njia ya batu benye biko yulu batajiri? Unachagula njia gani? Magharibi ya leo unachagula njia gani? Kama ta decision, unachagula njia gani? Unachagula njia gani kaka yangu, dada yangu, mama yangu? Unachagula njia gani? Chagula njia ya uzima. Mungu ye peke anasema muchagule njia ya uzima, musichagule njia ya kufa. Vitu vya dunia bisikupotezee muda. Vitu vya dunia bisikunyang'anye wokovu yako, bisikunyang'anye kenye uko nayo, bisikunyang'anye umilele wako, bisikunyang'anye ile diama yenye uko nayo, bisikunyang'anye ile furaha ya baadaye. Mungu akubariki sana. Haleluya, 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 haleluya. Asante Bwana. Haleluya, haleluya. Bisikunyang'anye. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Bwana. Haleluya, haleluya. Asante Yesu, asante Bwana. Bisikunyang'anye mtoto wa Mungu. Haleluya, haleluya. Asante Yesu, asante Yesu. Unachagula njia gani? Unachagula njia gani mtoto wangu, mama yangu, kaka yangu? Njia gani unachagula? Angalia gisi watumishi wa Mungu wanapotoka.
Batumishi ya Mungu habapendi kuhubiria zambi. Batumishi ya Mungu habapendi kusema neno ya kweli. Banapoteza batoto ya Mungu. Habapendi batoto ya Mungu bakomale kiroho. Kaka yangu, dada yangu, maisha yako ya kiroho iko aye? Maisha yako ya kiroho iko aye? Maisha yako ya kiroho iko aye? Jipime uangalie maisha yako ya kiroho iko aye. Maisha yako ya kiroho inasimamia wapi? Maisha yako ya kiroho inasimama aye? Kontrole maisha yako ya kiroho. Hapana kuwa busy na kuangalia maisha ya mwili. Nilisha nenepa, nilisha kuwa na sante, mwili yangu mafuta ikamate mzuri, mwili yangu imasiku mafuta naipakala ikamate mzuri, nakuwa hivi, nagonda, nakuwa hivi. Uko busy kuangalia maisha yako ya mwili inaevoluwe aye. Hauko busy kuangalia maisha yako ya kiroho inaendelea aye. Unaenda kukanisa kufanya nini? Haleluya, haleluya, haleluya. Unaendaka kukanisa kufanya nini? Unaendaka kukanisa kuwafanya nini? Wende kukanisa na unajua unafataka nini kukanisa. Hapana kwenda kwenda tu. Komala katika roho. Komala ndani ya roho. Komala ndani ya roho. Komala mtoto wa Mungu. Komala mama yangu. Hapana kuwa busy na kubadilisha magari. Hapana kuwa busy na kubadilisha manyumba. Hapana kuwa busy na kubadilisha manguo. Tunapenda kubadilisha vitu. Tunabadilisha nyumba, tunabadilisha manguo, tunabadilisha magari, tunabadilisha makanisa, tunabadilisha vitu vyote vyenye tunataka. Lakini hatuko busy kubadilisha maisha yetu ya roho. Hatuko busy kubadilisha maisha yetu, mwenendo wetu, kubadilisha kusema kwetu, kuvala kwetu, kuongea kwetu. Hatuko busy na kubadilisha maisha yenye tuko nayo. Kuwa busy na kubadilisha maisha yako. Kuwa busy na kubadilisha maisha yako ya roho. Hapana kubadilisha maisha ya kimwili. Tunabadilisha mambo ya ubatili. Tunabadilisha mambo ya kuharibika. Hatupendi kubadilisha mambo ya kudumu milele na milele. Dada jiangalie, kaka yangu jiangalie, magharibi ya leo. Magharibi ya leo unasimama wapi? Uko wapi mtoto wa Mungu? Uko wapi mama yangu? Uko wapi kaka yangu? Uko wapi Mungu iko anakutafuta? Uko wapi Mungu iko anakuonea wapi? Iko anakuangalia, anajua jina lako, anajua jina lako, anajua adrese yako, anajua mama yako, anajua baba yako, anajua kukazi kwenye unatumika, anajua maisha yako, anajua unalalaka aye, anajua unaongeaka aye, anajua unasemaka aye, anajua unawazaka nini. Mungu anakujua, anajua maisha yako yote. Unawaza nini saa hii? Mungu anajua. Unalala aye, Mungu anajua. Unaweka nani kuroho? Mungu anajua. Mungu anajua tabia yako, anajua mwenendo wako, anajua kuongea yako, anajua roho yako. Kama ni ya mzuri, Mungu anajua. Kama ni ya mubaya, Mungu anajua. Anajua benye unawaza byote. Haleluya, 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 haleluya. Asante Bwana. Anajua, anajua, Mungu anajua. Bila kukawia, tunaenda kusema leo, tunataka enda kuona mafundisho yetu ya siku ya leo. Tunataka kwenda juu ya utakaso wa mwili. Utakaso wa mwili tu njo niko nayo hapa siku ya leo. Utakaso wa mwili. Kumbuka Mungu anaona ndani na anaona nje. Lakini batumishi ya Mungu biko bize kusema Mungu haone nje, aseme Mungu anaona ndani. Unajidanganya mama yangu, unajidanganya kaka yangu, unajidanganya. Haleluya, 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 haleluya. Unajidanganya. Mungu anaona kila mahali. Mungu anaona nje na anaona ndani. Mi batumishi ya Mungu leo banapoteza makanisa, banadanganya batoto ya Mungu, banasema Mungu anaona tu ndani, mufanye benye munataka, muvale gisi munataka, Mungu aone, hangaiki na bile vya nje. Mungu anaona ndani na nje. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Mungu tujue kama kweli Mungu anaona ndani wala anaona nje. Twende kusoma katika kitabu cha Wakorinto tujue kama Mungu anaona ndani wala anaona nje, wala anaona ngambo yote, wala anaona nje tu, wala anaona ndani tu, wala anaona ndani na nje. Twende kusoma katika kitabu cha Wakorinto.
Kusoma katika kitabu cha Wakorinto 2. Haleluya, haleluya, haleluya! Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, haleluya. Twende kusoma katika kitabu cha Wakorinto 2:7, 2:7 mstari wa kwanza. Wakorinto wa pili 7 mstari wa kwanza. Tunasoma kwa jina la Yesu. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Sijui kama tunaelewana, tutarudia mara pili. Anasema hivi, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Tujitakase uchafu wetu wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Huku tukiutimiza utakatifu kumcha Mungu, tutakase mwili wetu. Aseme tufanye nini? Tujitakase, tujitakase ndani na nje, mwili na roho. Njo banaandika hapa, aseme mwili na roho, huku tukiutimiza utakatifu, tukiutimiza utakatifu katika kumcha Mungu, tukiutimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Pastor, uko bize kuambia watoto yako bwa mkanisa aseme Mungu anaona tu ndani, haone nje. Hii vesi mtumishi wa Mungu hauyaisomaka, hauijue mtumishi wa Mungu, haujue hii vesi. We munajua mambo yote, lakini muko bize kutafuta mapaje, munahubiria batoto ya Mungu bimoya, bingine munabiacha. Hamupendi kweli, hamupendi kufunua kweli. Muache batoto bausikie kweli ili bakuwe na uhuru. Anasema tukijua ukweli itatuacha kuwa huru, tutakuwa tena batumwa, tutakuwa huru, hatutakuwa tena baesklave batoto ya Mungu. Mujitafute mujue kweli. Soma neno la Mungu ujue kweli. Ukijua kweli iko mubiblia, hautakuwa tena mtumwa wa wanadamu, hautakuwa tena mtumwa babaki banakutia mtumwa, babaki banakuesklave, banakufanya esklave, banakufanya hivi, banakufanya juu biko banakudanganya juu uweke kuwa mtumwa, ubakie kuna bafatafata kumigongo yabo. Njo maana bapendi ujue kweli, habapendi kukuingiza ndani, habapendi bakujulishe neno yote inaandikiwa humu, juu banabajua kama muko bavivu bakusoma neno la Mungu. Banajua kama muko bavivu bakusoma neno la Mungu, hamutajua kweli. Lakini ukianza kusoma neno la Mungu utajua kweli na hautakuwa tena mtumwa wa wanadamu. Hautakuwa tena mtumwa wa mtu wowote, kwa maana utaijua kweli iko humu na itakuacha kuwa huru. Ndio maana anasema basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote, na uchafu wote wa mwili na roho. Soma Wakorinto wa pili 1, soma usikie, huku tukiutimiza utakatifu. Bila utakatifu, bila utakaso wa ndani na nje, hatutamuona Mungu. Na leo niko hapa ni juu ya utakaso, ninataka kukupatia mavesi tu ya juu ya utakaso wa nje ikusaidie. Ninasema kwa mtoto wa Mungu, kwa maana hii mafundisho yote ninafundisha hapa haiko ya kila mtu. Kuko batu bengine habatapenda benye mi nasema, kuko bengine batapenda benye balichaguliwa, benye balijulikana na Mungu tangu kuzaliwa kwabo, bale benye Mungu alijua tangu bangali mu matumbu ya mama yabo, aseme aliwatenga, alitenga batoto ya Mungu, alibatenga depuis bangali mu matumbu za mama yabo, akabatenga bale njo batakubali mafundisho ya kweli. Lakini we mwenyewe ukutengewa na Yesu Kristo, we mwenyewe kujulikana na Mungu tangu ungali unazaliwa, hautakubali haya mafundisho, utatukana, utanitukana, utajitetea, utasema ah, achana na bile. Kama unasema achana na bile, haiko maneno yangu, ni maneno niko nasoma. Anasema tokeni miongoni mwao mukajitenge nao, kwa maana mumechaguliwa. Tutaenda kusoma tena kitabu cha Wakorinto, hii vesi Wakorinto wa pili 6 mstari wa 17.
6 mstari wa 17 wa Korinto wa pili inasema nini? Kwa hiyo tokeni kati yao, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu, na aseme nanyi mtakuwa kwangu wana wangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Unasikia gisi Mungu anasema, anasema tokeni kati yao mkatengwe nao. Juu ya nini Mungu anasema tutoke katikati yao tukatengwe nabo? Juu ya nini anasema? Maana anasema kuko batu benye tupashe ikala katikati yabo. We mtoto mwenye unatengwa, weye baba mwenye unatengwa, weye mama mwenye ulitengwa, neno la Mungu linasema tokeni katikati yao, katikati ya banani, ya bale benye bakutengwa. Maana tuko grupe mbili, kuko bachaguliwa na benye biko bachaguliwa, kuko benye balitengwa na benye bakutengwa. Njo maana Mungu anasema weye mwenye ulitengwa, toka katikati yabo. Njo gisi anasema, kwa hiyo tokeni kati yao mukatengwe nao, asema Bwana, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu. Anasema mkitoka katikati yabo atawakaribisha, mutakuwa watoto wake wa kiume na wa kike, atawakaribisha kwake. Lakini kama hautatoka katikati yabo, Mungu hata kukaribisha. Njo hii vesi ziko hapa, me batumishi biko bize kudanganya batoto ya Mungu, kusema maneno ya bongo, abapendi kuambia batoto ya Mungu kweli ili bakuwe huru. Toka katikati yao. Anasema tafuta utakaso wa ndani na nje, njo gisi neno linasema. Lakini mtumishi wa Mungu hata kwambia hii vesi, kwa maana anajua kama utafika unahama kanisa, juu anakujua unapenda maisha ya mwili. Mtumishi wa Mungu anakujua kama unapenda sana mambo ya mwili, anayua. Sasa akikwambia kukataze vile venye unapenda, utafika unakimbia kanisa, hautakuwa unaingia tena mukanisa, utafika unahama. Ndio maana iko bize, iko makini kutafuta mafeye. Akisoma anasema hii neno siwezi kuibambia, nikibambia hii neno batakimbia. Juu nikishaongea hii utakaso wa ndani na nje, ilifo nitakazia, ilifo nitafasiria. Kumbuka mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu akisoma vesi, akitaka kuifasiria, akitaka kuexplique, il faut aexplique neno yote gisi inaandikiwa. Sasa anakia kujikuta nikisema ni explique hapa, nikisema nifasirie hapa, hapa watoto watakimbia. Sasa acha niache tu, nirukie hii. Anarukia hii, hapendi kukwambia kweli, lakini mama aliniona iko hapa kwa kukwambia kweli, sitakufichika hata kitu. Nitakwambia maneno yote, kila neno yote inaandikiwa mwa Biblia nitaisema wazi, juu ukuwe huru. Mtu mwingine asikudanganye. Jifunze kusoma neno la Mungu we peke. Kamata Bible yako, soma weye peke, usikuwe mtumwa wa wanadamu. Mungu anasema tunapasha kuwa watumwa wa Yesu Kristo, tusikuwe watumwa wa wanadamu. Mungu awabariki sana. Hii neno nilikuwa nataka kuibambia, nilikuwa nasema tu juu ya utakaso wa nje. Ninataka kuanza kukupatia vesi ya ndani na nje. Kamata bike na karatasi. Hizi vesi zenye nitasema zote hapa na kufasiria, ukuwe unaziandika, mtoto wa Mungu, zitakusaidia, zitasaidia na batu bengine. Kwa maana wakati unasikia neno la Mungu, unakamata vesi, bike na kaye, unaandika. Ukikutanana na ndugu yako na rafiki yako na mama yako na dada yako kukazi wapi, utamufa nini? Utamshauria. Na wakati unamshauria, unafika unamupatia na vesi. Sa anakia kutana muvesi mu Biblia, anasema kweli, anasema kweli, kumbe bora benye anasema binaandikiwa ni kweli. Pale pale, hata kama atakatala pale, mekwenye ataenda, ile neno itabakia inamugusa kwa roho, ile neno itabakia iko inamutravaye kwa roho, ile neno itabakia iko inamugusa. Na ndio maana kamata bike na karatasi, hii mavesi yote ninataka kukupatia uiandike, uwe mshauri, uwe mlinzi. Mungu anatuambia tuwe walinzi. Anasema tuwe walinzi, tuwe watoto wake, tuwe watumishi wake, sisi wote tumutumikie.
Anasema ole wako wewe mwenye utajua kweli, kisha ile kweli unaijua, unakatala kuishare na watu bengine, unakatala kupatia rafiki yako, anaingia mshimo na huku unamuona, ndugu yako anaingia mshimo na huku unamuona, na unajua pale kuko shimo. Juu ya nini utamwambia usiingie pale, pale kuko shimo utadumbukia, usiende pale, pale kuko shimo usipite, pita pembeni, pita pembeni. Juu weye ulikuwa pale, uliona ile shimo iko pale. Weye uliona ile shimo iko pale, ndugu yako anatoka kule, anataka pita pale, kisha unamuacha na unajua kuko shimo pale, unapaswa kumwambia usipite pale, usipite pale, kuko shimo, rudia nyuma, rudia nyuma, rudia nyuma, utaanguka, utaanguka. Njo kazi ya mulinzi pale pale, ndugu yako unamuponesha hata anguka, lakini unajua kuko shimo pale, unanyamaza. Batu wanakuja wanapita, biko wanaangukia pale, unanyamaza. Batu wanapita wanaangukia pale, unatia macho chini, unanyamaza. Batu wengine wanakuja wanaangukia pale, unanyamaza. Batu bote wanaishia mwa ile shimo. Utatoa hesabu, kwa maana ulijua kama shimo iko pale, lakini unaacha watu bote wanaangukia mwa ile shimo na uko unaona. Utatoa hesabu. Ile nafsi zote zinaangukia pale zitauliziwa kukichwa yako, kwa maana weye njo ulikuwa mlinzi, weye njo ulijua shimo ilikuwa pale, lakini unaacha batu bote wanaishia pale na unajua kweli. Hakupenda kubambia musipite pale, musipite pale, unanyamanza. Utatoa hesabu. Zile nafsi zote zilianguka mwa ile shimo, utatoa hesabu zote, utaziuliziwa. Damu ya bale batu yote Mungu atakuuliza. C'est pourquoi kama unajua kweli, ambia jirani yako, ambia mama yako, ambia dada yako, ambia batu bote, ambia batoto yako munyumba, ambia bibi yako, ambia kila mwenye anakuzunguruka. Mungu anasema hivi, hivi wewe unafanya sio mubaya, hivi venye unavala sio mubaya, kuvala hivi ni mubaya, kuvala hivi ni mubaya, kutia hivi ni mubaya. Unamwambia kwa maana wewe ulishajua kweli kama ni mubaya. Ukinyamaza na unaviona, saa ingine yeye anavivala hayuwe, anapita pita tu hayuwe, anavala vile hayuwe, anatia vya kutia hayuwe. Wewe unajua kweli, unamuona, unanyamaza, utatoa hesabu, utatoa hesabu. Mujue gisi ya kupartager neno la Mungu. Unaisikia, sie bote hatuko tunayajua, na sie tuko tunasikia, na sie tunapartager. Tunasikia bengine batumishi balitutangulia banahubiri, tunasikia na sie tunabahubiri, na sie tunapartager. Sie bote tuko tunapartager neno la Mungu, yote ni moya. Batumishi bote ba Mungu wanahubiri neno moya, vesi ni moya, hakuna vesi mbili. Neno likisema hapana, na mabiblia yote inasema ni hapana, na sie bote tutarudiria rudiria. Njo maana wakati na mimi nafundisha, kamata bike na karatasi ufundishe na weye aya unayasikia, na ule mwenye utafundisha naye atafundisha bengine, naye atafundisha batu bengine, naye atafundisha batu bengine, na injili ya Bwana inasonga mbele. Mbona shetani na batu yake na batu wa sataniste bake, mbona biko bana evangelize mambo yao ya kishetani? Angala ku Facebook, angala ku YouTube, mambo ya buchafu iko inaonekana. Banani biko banaifanya? Batoto ya shetani banajua kupana injili yabo. Batu ya shetani banajua kupana neno labo la shetani, banajua kuvala buchi, banajua kufanya byote, lakini haiko sie Bakristo tuko tunaogopa, tunasikia haya, tunasikia haya. Mungu awabariki sana. Kamata bike na karatasi, kamata bike na karatasi. Tunataka kuanza. Nawaza tulianza kusoma kitabu cha Wakorinto, njo tulianza Wakorinto wa pili 7:1, anasema tutafute utakaso wa ndani na nje. Ingine vesi ya pili, nataka kufundisha leo juu ya utakaso wa ndani na nje. Utakaso wa ndani na nje. Utakaso wa nje tu, samahani, sitafundisha leo utakaso wa ndani. Utakaso wa ndani nitaikamatia siku ingine, nifundishe tu juu ya ndani. Hapa ninataka kukwambia mtoto wa Mungu, kile kenye kitakukataza, kile kenye kitakukataza usione mbingu, kile kenye kitakukataza usiingie. Kwa maana hii vesi ya kwanza ilishakwambia uchafu wote wa nje. Hapa ninataka kukwambia buchafu gani bwa nje bwenye butaingia mbingu, buchafu gani bwa nje bwenye Mungu hatakubali. Anasema buchafu bwa nje. Tutaongea mambo mawili leo, nitaongea mambo moya enye tatuingiza mbinguni. Nitaongea buchafu bwa nje, kisha turu ingine nitaongea, itakuwa part 2, nitaongea buchafu bwa ndani. Lakini leo ninataka kuongea buchafu bwa nje bwenye butatuma hatutamuona Mungu. Njo benye mie nataka kuhubiri siku ya leo. Amene, amene. Mungu awabariki.
Mungu awabariki. Tutaenda kuanza na kitabu. Nitaka kuanza kwa mama, kisha buchafu ya mama, kisha na tena buchafu ya papa. Leo ni siku ya buchafu tu. Kama sitamaliza hii buchafu ya nje, kama sitaimaliza, Mungu anasema tutoe uchafu wote wa mwili na roho. Lakini leo tunataka kutoa tu buchafu wa ndani. Kwa magisi alisema hapa katika kitabu cha Wakorinto, akasema hivi, aseme tuna ahadi hizo na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Lakini leo tunataka kuona tu kwanza ya buchafu ya mwili, kisha tutaona turu ingine buchafu ya roho. Sasa leo ninataka kukwambia tu buchafu ya nje. Kama hii buchafu ya nje haitaisha, utaniona tu nitakuwa mimi navala tu hivi hivi. Nitamaliza hii hapa saa hii, kama inaona video inafanya 1 hour, nikiona inafanya saa moja pale, nitafika na kata part 1, kisha ndafika na bakia hapa hapa na mimi natia tena part 2 niimalizie. Maana ukimaliza kufata hii ya kwanza, ufike unafata na ya pili. Kama sikumaliza, lakini nikimaliza yote hii uchafu ya nje hapa hapa, nitasema hii ilishia hapa. Lakini kama haitaisha nyuma sana maliza, nitasema fata ingine ya pili. Mungu akubariki, fata mpaka mwisho usikie buchafu bwa nje mwenye Mungu anatuambia tujisafishe njo tuingie mbingu. Anasema bila vile hatutaingia na buchafu bwa nje. Njo maana tunataka enda kuanza. Twende kuanza katika kitabu cha Isaya. Ninaanza na wamama kisha nitaishia kwa wababa. Nikisema wamama na batoto banamuke, babinti, bafie. Nikisema bababa na ba jeune garçon, manake bamama na bafie kwa jumla. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Isaya. Isaya ngapi? Tunaenda kusoma Isaya 3. Isaya 3 mstari wa 16. Hapa tunaenda kuenda kusema juu ya kuvala mahereni. Bamama juu ya kuvala mahereni. Kila mama mwenye anavala bijou ni buchafu wa hautaingia mbinguni, ni buchafu. Njo buchafu yenye Mungu alisema. Hapa ninaenda kusema kwanza juu ya mahereni. Mahereni ya kuvala kwa masikio, mahereni ya kuvala kwa mapua, mahereni ya kuvala mushingo, mahereni ya kuvala hapa kumikono, hapa mapete hizi za hapa kumabage, mahereni za kuvala mapete, mashene za kuvala kumigulu. Batu bengine banavala mashene za kumigulu, batu bengine banavala mashene hapa kumabito mabikomo kumikono, batu bote banavala bikomo umu. Bile biote njo benye mimi nataka kusema hapa katika kitabu cha Isaya. Mama unisikie, ile ni buchafu ya mwili. Mungu anasema buchafu ya mwili. Buchafu ya mwili ni tatu. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Isaya 3 mstari wa 16. Tutaenda kusoma katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Tusikie wanasema nini juu ya mahereni. Na hii ya mahereni haiko hii tu, iko mingi sana. Nitabapatia ingine mavesi. Kama sitamaliza kupati tu, nitabapatia ingine vesi ya mahereni. Juu hii inasema juu ya mahereni, mashenete, mabitu byote benye Mungu anasema ni vya buchafu, habitaingia. Sasa kuko ingine mavesi karibu 3 4 ya mahereni tu, na kuko ingine vesi ya kutobola masikio. Mungu anakatala kutobola masikio. Weye mwenye rushaka itobola masikio, usitobole tena, omba musama, usivale tena mahereni, haitakuwa na nguvu tena. Weye mwenye huyatobolewa masikio, hapana kutobola masikio. Mungu anakatala kutobola tobola mwili, anakatala tutobole tobole mwili. Mavesi nitakupatia yote. Mungu anasema musitobole miili yenu. Tunaenda kusoma basi kwanza juu ya mahereni na mashenete, buchafu itatuma hatutaingia mbinguni. Isaya 3 mstari wa 16 inasema, Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyooshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuuliza junga kwa miguu yao. Na kufaa nini? Aseme na kufaa nini? Na kuuliza junga za miguu yao. Junga za miguu yao ni ile mashene banavala kwa migulu.
Aseme binti ya Sayuni biko banaenda banalilisha ile mashenete yabo banavalaka kwa miguu. Unasikia kisi banaziita junga kwa miguu yao. 17. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni. Unasikia? Anasema atabapiga binti za Sayuni kwa maana wanalivala mashenete za kumigulu, kwa pete za kwa pele, aseme atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, atabapiga kwa upele. Unajua upele, upele za utosini, utosini unapajua. Na Bwana ataifunua aibu yao, na Bwana ataifunua aibu yao, kwa maana wanavala masheni za kumigulu, ataivua aibu yao. 18. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa junga zao. Aseme siku ile atawaondolea ile uzuri, ile burembo yenye balishatia kumigulu. Banasema kuvala mashenete ni urembo wa kumigulu. Anasema atabaondolea ile buzuri yabo enye banavala kumiguru. Njo anasema atawaondolea uzuri wa junga zao. Junga njo zile zile masheni za kumigulu zao na kaya zao, na kaya zao. 19. Na pete za masikio. Unasikia, atabaondolea na mapete za kumasikio. Pete za masikio ni manake ni mahereni. Anasema atabaondolea na mapete zenu za kumasikio. Atawapiga binti za Sayuni, atawaondolea junga zao za kumigulu na mapete zao za masikio. Unasikia mtoto wa Mungu, buchafu yote ile anasema tutakase, hatutaingia mbingu na tuko na ile buchafu ya nje, buchafu ya mwili. Na vikuku na taji zao, na vikuku na taji zao. Na waza unasikia Kiswahili ya Kitanzania banasema kama Kitanzania ya Kikenya banasema na vikuku na taji zao. 20. Na dusumali na mafurungu, na dusumari na mafurungu munaijua, na vitambi na vibweta vya marashi. Hivi vyote kwa na visabia ni buchafu ya nje. Anasema atabaondolea vyote. Aseme na vibweta vya marashi. Vibweta vya marashi ni nini? Ni ile maparfum batu biko banapakala. Batu banapakala maparfum. Batu banapakala maparfum. Ukikuwa na Roho Mtakatifu hauwezi pakala parfum. Parfum ni ya bapagani benye abana business na Mungu. Lakini ukikuwa mtumishi wa Mungu mwenye uko na Saint Esprit, mwenye Roho Mtakatifu iko anaonekana kwako saa yote, hauwezi pakala parfum. Hauwezi pakala parfum ukikuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi penda sikia maarufu za maparfum mbalimbali. Kwa maana kuko maparfum inanuka maiti, kuko maparfum inanuka majini, kuko maparfum zinanuka maarufu za mapepo. Maparfum mingi ziko na maarufu za mapepo. Sasa ile maparfum kishakuwa na mapepo ndani mwazo za mingi, inanuka mzuri. Ni parfum za mapepo, maarufu za mapepo. Sasa hakuna gisi unaweza kuwa na Roho Mtakatifu ukasikia harufu ya mapepo pale pale, Roho Mtakatifu atapika anatoka. Kwa maana ulishakuwa na harufu ya mapepo. Sasa mapepo na Roho Mtakatifu bataikala katika hekalu moya. Kumbuka Yesu anasema miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaikala ndani ya miili yetu. Sasa aye tena unapakala parfum inanuka mapepo, habitachangia fasi moya. Pepo na Roho Mtakatifu bataikala katika hekalu moya, habataikala hekalu moya. Ndio maana mtoto wa Mungu Mkristo hawezi pakala parfum. Parfum ni ya bapagani benye abana Roho Mtakatifu, na parfum ni ya Bakristu benye habana Roho Mtakatifu. Ni parfum ya Bakristu bakuingia na kutoka, Bakristu benye bakamilike, Bakristu bakuanguka anguka, Bakristu benye bajielewe, Bakristu benye bamujue Mungu, habana Roho wa Mungu, banapakala parfum. Alakini weye mtoto wa Mungu, alakini we mchaguliwa, weye mtengwa, hauwezi pakala parfum kwa maana uko na Saint Esprit. Anasema mwili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Hauwezi kutia mapepo kumwili yako na Roho Mtakatifu akaikala mwa ile ile hekalu. Kuna pasha kuwa tofauti. Ndio maana anasema tokeni kati yao, Kwa maana tumetengwa na Roho Mtakatifu. Mungu awabariki sana. Hapa nilikuwa nafasiria juu ya aseme nilikuwa nafasiria juu ya bibweta vya marashi. Marashi ni maparfum. Tunaendelea na matalasimu 21 na pete na azama na pete na azama na pete na azama, pete na azama hizi za kumikono. Batu banasema aseme pete banavala za mariage. Ngwa nikwambie mtoto wa Mungu, pete za mariage haziko mbinguni. Hiyo ni vitu vya banadamu kuvala mapete. Mungu apenzi mtu avale pete. Mbinguni hakuna Biblia inaandika muvale pete ya mariage, hakuna. Mariage ya mtu iko katika roho. Batu ba dunia banasema vala pete ya mariage kwa maana ukienda kule batu bajue kama unaolewa, ukienda kutembea banamuke bajue kama unaolewa. Ile ni alama ya kidunia ya kuonesha kama unaolewa wala unaoa. Ile ni mambo ya dunia. Lakini hapa habakuandika mu Biblia yote, habakuandika ukifanya mariage vala pete. Hapana, habakusema vile, habakusema vile. Hiyo ni mambo ya wanadamu ya kuvala mabage za mariage. Mariage ya Mkristo, mariage ya batoto ya Mungu iko ndani ya roho. Ile alama ya kuvala mabage za mariage ni alama ya bumalaya, ni alama ya bumalaya. Shetani ndio analeta vile vitu vyote ya kuambia se muvale ndio muonekane kama munaolewa wala muolewe. Juu wakikuona nayo mebatu bengine banazivaraka na banazivula banatia mu mifuko banafanya bumalaya. Haiko manake ipete haiko njo mariage, haioneshe kuolewa. Kwa maana kuko mwenye anaolewa anaivala na anaendaka anaitosha anaenda mumufuko. Ulishaka olewa? Siaolewa wala sina bwana juu sunaona sina bagi, sunaona sina bagi. Kumbe alishaitoa alishaitia mumufuko. Lakini weye mtoto wa Mungu, weye mtoto wa Mungu, mariage yako iko ndani ya roho. Uvale bage usivale, hakuna mtu mwatakwambia ninakupenda ukaitika. Hakuna mwatakwambia ninakupenda unaitika. Wala weye bwana hautaenda kuambia batu kama ninakupenda juu roho yako wewe peke unajua kama uko na mariage yako ndani ya moyo wako. Mariage na kuoa na kuolewa iko ndani ya roho ya mtu. Anasema tumwabudu Mungu katika roho. Mariage yetu iko ndani ya roho yetu. Hatuwezi fanya bumalaya hata kama tuvale bage. Lakini bengine banafanya bumalaya na banavala zile mabage na banazitoshaka banazitia mu mifuko. Mungu awabariki sana. Nilitaka kusema juu ya mapete, lakini batoto ya Mungu biko wanadanganyiwa. Njoo kisi Biblia inasema hapa, aseme na pete na azama na pete zenu za kumikono, kila pete yoyote ikuwe ya mariage ikuwe ya nini, bile ni vya dunia, ile ni mitego ya shetani alileta hapa, asema bage ya mariage. Ninabambia kweli, soma kitabu mzuri inaandikiwa. Mungu akubariki sana. 22. Na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vikuku. Munasikia? Na mavazi gani? Tusome mzuri. Na mavazi ya sikukuu. Na mavazi ya sikukuu ni uchafu wa mwili. Mama aliniona mavazi nayo. Dada mwana niuliza na mavazi nayo. Tusivale mzuri sasa, maanake mbingu inasema tukue bachafu, tusipendeze. Haiko vile. Unaweza vala na utapendeza kama kuvala paka ile manguo banasema manguo ya sikukuu juu ya nini? Banasema manguo ya sikukuu juu ya nini? Habakusema tusipendeze. Biblia haikusema tusipendeze. Anasema tuvale tupendeze, haiko mubaya. Lakini tupendeze kwa manguo ya kumrudishia Mungu utukufu, manguo ya unyenyekevu, manguo ya kutulia. Manguo ya unyenyekevu, manguo ya kutulia. Unakia kukutana mtu yuko anavala nguo sasa vile ba mama wanavala kama nguo ya mabaze. Mtu alishavala kinguo kia munene. Mungu tu alishavala nguo ya kuangarangara. Mtu anangara kimwona anatoka kule alishawaka. Akivala kitambala, anavala kitambala kile kia pata hapa. Vala kitambala kia mwayene. Kinaweza panda kidogo mekikwe kia mwayene. Kikishoko kitambala kia pata hapa. Ulishavala kinguo kia pata hapa. Manguo ina shine, manguo ina angara kama nini. Ukitoka tu kule wanasema njoo ule. Mtoto wa Mungu, Mkristo wa Mungu hawezi vala manguo ya vile. Unaona ushaanza kuvala manguo za mabichwa, maVersace, maGucci, manguo za kuogopesha ziko mu mabilulu, mabichwa vya nyoka, mabichwa vya simba. Mtoto wa Mungu Mkristo hawezi vala manguo za kuchorewa vile vitu vya vile. Hawezi vala manguo za majina, manguo za maisinye, manguo za kuandikiwa hako, manguo za mafoto ya kuogopesha. Hauwezi vala hata ikuwe bei yaye.
Ndio maana nasema manguo za sikukuu, tuangalie manguo ya kuvala, si batoto wenye tulitengwa, si batoto wenye tunamjua Mungu, si batoto wenye tulitengwa tangu kuzaliwa. Tuangalie tutavala nini, kila kenye tutavala kimrudishie Mungu tukufu. Tuonekane wanyenyekevu mu manguo zetu, tuonekane wanyenyekevu hata kama tunaenda kufete, tunavala tunapendeza, tuonekane wanyenyekevu, tuonekane manguo yetu inatulia, tunatulia na manguo yetu inatulia, sio ni wake nionekane wa kidunia. Juu ya nini unavala kama bastari? Juu unavala kama batu ya dunia? Aseme na kuvala kwetu, tuangalie manguo, sio kila nguo unaona inakupendeza njoo yenyewe utatia kumwili yako. Hapana, hapana kwenda sawasawa na dunia, hapana kuvala sawasawa na dunia. Kuwa tofauti kubyako byote, vala nguo yako enye natulia. Inaweza kuwa ni nguo ya baze me unaangalia rangi. Siku ingine nitafundisha juu ya marangi, nitafundisha juu ya marangi yenye tunapasha kwa tunavala. Kuko marangi tunapasha kuvala batoto ya Mungu na marangi yenye hatuwezi kuvala batoto ya Mungu. Kuko rangi zenye mtu anaweza kuvala. Tafuta rangi ya kutulia, inaweza kuwa ni baze, lakini hiyo baze isikuwe ya munene ya pata hapa. Wewe kama mtu ulishaonekana mwele baze unakuwa kuna ninginia mule. Vala baze yako ya kunyoroka paka chini ya mzuri inatulia. Angalia rangi, unasema hii rangi inatulia, haiwake, inatulia, rangi inatulia. Isikuwe na ile mangeringeri, ile maje de lumiere, ile manguo ya marobe soiree, marobe soiree na kwake na vitu na vya kuvunja vunja macho. Ukiangalia mtu hivi unavunjika macho. Ile haiko manguo ya batoto ya Mungu. Sijui kama anazitaka ile manguo ya sema sijui anazitaka zile manguo za kuangarangara zile za masuare. Ukimwangalia mara pili zina kuvunja macho. Mtoto wa Mungu apashe kuvala ile manguo ya mangelingeli, manguo za kuangarangara. Mtoto wa Mungu apashe kuzivala zile. Mungu awabariki sana. Niliwaambia hii video itakuwa kuwa mrefu sana. Siafika hata fasi, lakini ona saa mzima inataka enea. Nitafika na ikata, nitafika nafanya part 2. Mungu akubariki. Nitafika na kata hapa hapa tena mimi naanza part 2. Mungu akubariki sana. Hii itakuwa ni part 1 ya utakaso wa nje, ya kutoa buchafu wa nje kama gisi wa Korinto 7 inasema. Tunaendelea. Tuangalie na mavazi yetu ya kuvala. Sikukuu na debwani na wala na vikuku. Anasema na vioo vidogo vidogo, na vioo vidogo vidogo, na kitani nzuri, na vilemba, na utaji, na utaji 24. Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo. Unasikia? Badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo. Badala ya ile maparfum muko munapakala itakuwa mavundo. Inanuka mzuri. Leo unasikia unapakala parfum inanuka bien, kananuka mzuri. Anasema itakuwa uvundo, itanuka kunuka kuoza. Aseme ile maparfum muko munapakala itakuwa ya kuoza, itanuka, mutanuka mwili mzima. Wewe unawaza unanuka mzuri, lakini huko unaozesha mwili yako, mwili yako iko inanuka. Mwili yako iko inanuka, wewe mwenyewe unapakala parfum, mwili yako inanuka. Wewe unasikia harufu ya mzuri, lakini anasema badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo, kutakuwa kunuka, kutakuwa vitu vya kuvunda, vitu vya kunuka. Njo bitakuwa badala ya ile mafuta huko unapakala, badala ya ile manukato huko unapakala, itakuwa kunuka, mwili yako itanuka. Tunaendelea. Aseme manukato mazuri kutakuwa uvundo, na badala ya mishipi, badala ya mishipi kamba, na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele na nywele zilizosukwa vizuri upaa. Mwebe muko munasuka manywele, aseme bale bote biko banasuka manywele, badala ya nywele zilizosuka mzuri itakuwa lupala. Itakuwa lupala, batabakata lupala, mutakuwa sa ba prisonnier, mutakuwa sa vile vitu gani. Zile nywele zenye muko munasuka zitakuwa upala, huku unajidanganya kusuka nywele. Tunaendelea. Aseme tunaendelea. Aseme zilisukwa vizuri upaa, na badala ya kisibao, kisibao sikikumbuki, sikielewe mzuri mkiswahili, badala ya kisibao mavazi ya gunia. Badala ya kisibao, manake inaonekana ile manguo banaita jina ya manguo, kuko nguo jina yake kisibao, mavazi ya gunia, kutavala manguo ya gunia.
Ile manguo muko munavala ya mzuri, manguo sio mabitu gani, manguo ya majina, manguo ya kutoka kwa shetani, ya miandiko, majina, maversage, maguchi, mabitu gani. Anasema mutavala magunia na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Na bale bote benye biko banakata matatu. Anasema nini hapa? Tusome tena. Na kutiwa alama mwilini, aseme na kutia alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Huku unaenda banaenda mu manyumba ya tatu banakukata tatu. Ase na badala ya kutia alama kumwili ya moto tatu, kila mwenye iko na tatu hata muona Mungu. Dada yangu, kaka yangu, ile tatu uko nayo itakukataza kwenda mbingu, itakukataza kuingia mbingu, hautaingia. Wende tafuta deliverance, wende mwenyembia Mungu akusamee. Kama uko na mwaye, vuta ile tatu, hautaingia kugeti, utaangamia umilele wako, utaivya na moto milele na milele juu ya kutia alama. Anasema na kutiwa alama kumwili ya moto. Nini banatiaka alama kumoto? Ni ile matatu, machanjo yote. Ile machanjo yote tuna banatuchanja banatia dawa, banatuchanja banatia dawa pamoja na zile matatu. Matatu bakikuchanja banatia madawa ya mashetani. Njoo bana kutana batu wote biko na matatu habakuwake bazima mukichwa. Juu banakuwa banabachanja biko banatia ile matatu na banabatia madawa, madawa ya kumaliza ile damu isitoke, damu isikuwe mingi. Sasa dawa yenye banatia kamule ni zile madawa za mashetani, madawa za kuzimu banabatia tia. Ndio nikakutana mtu mwenye na tatu anishakuwa crazy, haiko tena sawa. Mungu awabariki. Tutaendelea kama wanasema hapa, aseme badala ya uzuri watu wako waume wataanguka kwa upanga. Unasikia, watu wako kwa waume wataanguka kwa upanga na mashujaa wako vitani, na malango yake yatalia na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa, atakaa chini. Mungu awabariki. Na waza munasikia. Mungu anakatala kuvala mahereni, anakatala kuvala mashenete, anakatala kuvala mabagi, anakatala kuvala mashenete za kumigulu, kutobola masikio, manguo za majina, manguo za masikukuu, biote biko hapa. Anakatala kutia tatu. Mungu na kuko ingine verse nitabapatia hapa ya tatu yo peke. Musike hii balitia mwa hii mama Irene, lakini kuko ingine yo peke juu ya tatu. Mungu awabariki. Kamata hii mambo hii, andika hii verse, fundisha watu wengine. Mungu atakubariki, Mungu hatakuachilia, Mungu atakulipa. Tunamaliza, tunaenda kuingine. Naona sasa zinaenda, tunataka kukata. Ya, tutaenda kupati tu. Tunaenda kusoma ingine, nisome ya mwisho. Ya mwisho njoo nifike na kata. Isaya, tutaenda kusoma Isaya 2. Isaya 2 mstari wa 20. Tunasoma kwa jina la Yesu. Hii nayo ni buchafu. Ni buchafu wa mwili. Isaya 2 mstari wa 20. Tutasoma kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tutaenda kusoma katika jina la Yesu Kristo. Siku hiyo kila mtu atazitupilia mbali sanamu zake na fedha na sanamu zake za dhahabu walizozifanyia ili kuziabudu kwa fuko na popo. Haleluya. Unasikia? Unasikia njo bile bile tena wanasema. Aseme siku ile. Tutarudia. Siku hiyo, aseme siku hiyo kila mtu atazitupilia mbali sanamu zake. Sanamu zake ni nini? Aseme ile siku kila mtu atazitupilia mbali sanamu zako za mahereni, sanamu zako za mashenete, sanamu zako za mabitu byote benye uko unatia kumwili. Anasema zote zitatupiliwa mbali. Siku hiyo aseme zitatupiliwa mbali sanamu zake za fedha na sanamu zake za dhahabu. Za dhahabu, sanamu zako za dhahabu. Sanamu ni vile venye muko mnavala mashenete ya maoro, mashenete ya mabitu gani, mapete manini, njo masanamu za dhahabu walizojifanyia ili kuziabudu. Mungu awabariki. Njo ile nayo vesi utaiandika. Tunaenda tena kusoma, bado siyamaliza. Tunaenda kusoma ingine vesi. Tunasoma Kumbukumbu.
Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 16. Haiko huko. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 4, tunasoma katika 4 mstari wa 16. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kumbukumbu 4, tunasoma Kumbukumbu. Hii yote niko nasoma hapa nawapatia mavesi ni buchafu bwa ndani. Buchafu bwa nje, sorry. 16. 4:16. Tutasoma kwa jina la Yesu Kristo. 16 inasema nini? Tunasoma kwa jina la Yesu. Msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura ya yoyote, mfano wa mwanadamu au mwanamke. Munasikia gisa anasema msije mkajiharibu nafsi zenu. Aseme msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamke au ya mwanamume. Ile yote ingali buchafu ya nje. Musijifanyie sanamu. Angala nasisitiza tu, musijifanyie sanamu ya kuchonga, ikuwe ya yoyote ya mwanamke wala ya mwanaume, musijifanyie. Sitaendelea, wewe ndio kipenda utaendelea. Mfano wa mnyama, aseme mfano wa mnyama yeyote aliye duniani, au mfano wa ndege yeyote arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yeyote aliye majini chini ya nchi. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia ikashawishiwa na kuviabudu na kuvitumikia. Unasikia? Soma we peke utaisikia. Kumbukumbu 4:16. Soma utasikia benye Mungu iko anakatala. Anasema usichonge hata samaki, hata jua, hata mwezi, hata nini, usichonge chochote kile. Lakini leo kuna kukutana mabiju ya mabitu masamaki, mabiju ya mabitu gani, masahani, makopo, mabitu make mabitu vyote wanajichongea, wanakufanyia. Watu wanavala makufuli, watu wanavala mabitu gani, watu wanavala asema anavala serpa, mtu anavala nyoka, batu wanachonga wanavala manyoka, batu wanavala se shenete kwako nyoka, batu wanachora shenete kwako simba, batu wanachora vitu vyote. Anasema musichore kyokyote kile, mukajitia kumwili yenu, mukaribu nafsi zenu na masanamu zenye ziongeye, masanamu zote za manyoka, za mabitu gani biko wanabachorea shetani, na mwe mnakamata munavala. Mungu awabariki sana. Tutaenda kusoma, tutasoma kitabu tena cha Wagalatia. Nitaenda kuvesi moya moya hapa, nafika hapa. Tunaenda kusoma tena kitabu cha Wagalatia. Tusome kitabu cha Wagalatia. Ya, tusome kitabu cha Wagalatia. Nataka kumaliza, ndio itakuwa vesi ya mwisho hii, kisha ndio niingie part 2. Mungu awabariki mpaka nimalize hii ni part 2. Part 1 hii, kisha tutaingia part 2. Tunasoma Wagalatia kitabu cha 6:6, tusikie Mungu naye anasema tena nini? Anasema nini tena katika kitabu cha Wagalatia 6:6? Anasema nini? Tunasoma kwa jina la Yesu. Wagalatia 6:6 anasema hivi: mwanafunzi na amushirikishe mkufunzi wake katika mema yote, katika mema yote. Msidanganyike, Mungu haziakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Aseme msidanganyike, chochote kenye mtu atapanda ndio kenye atavuna. Aseme Mungu haziakiwi. Mungu hana rafiki na mtu. Mungu hana aseme huyu ni rafiki yangu. Mungu hana rafiki, huyu ni rafiki. Anasema Mungu afanye nini? Hazihakiwi.
Mungu hana rafiki na mtu. Kenye huko unapanda njo kenye utavuna. Benye huko unafanya njo vitakuwa byako. Bile benye huko unafanya njo vya kwako, haviko vya mtu mwingine. Ukisema bongo ni ya kwako, haiko ya mtu mwingine. Ukifanya bunafiki ni ya kwako, haiko mtu mwingine. Ukivala buchi ni ya kwako, ukivala mahereni ni ya kwako, ukivala bijou ni ya kwako. Benye utafanya byote ni vya kwako, haiko vya mtu mwingine. Njo maana nasema Mungu hazihakiwi, apandacho mwanadamu atakivuna. Mungu awabariki sana. Na waza ninafika mwisho ya hii part 1. Tunataka ingia part 2. Mungu akubariki sana. Usikose kushare, usikose kusubscribe, usikose kulike. Mungu atakubariki. Acha tuendelee sapoti kazi ya Mungu. Nipatie nguvu. Nipatie nguvu ili na mie nipate nguvu ya kupiga magoti na kuomba ili Mungu aseme nami, ili na mie nilete kwenye batoto biko. Mungu awabariki sana. Wakati unalike, wakati unasapoti kazi ya Mungu, na mie itanisaidia niweze kuingia deeper katika maombi, na niko naomba ili Mungu atuonekanie, atuambie nini enye hataki tena kwetu, isitukoseshe mbingu. Mungu, tuambie nini ingine, Papa, tuambie nini ingine tutatoa katika mwili wetu. Hatutaki hata kitu kimoya kitatukosesha mbingu, hatutaki hata kitu kimoya kitatuma kikuwe kikwazo kwetu ili tusikuone uso kwa uso. Tutaendelea kumuomba Mungu aendelee kutuonesha kila chochote kenye kitakuwa ndani mwetu, kila chochote kenye kitaendelea kutukwaza, kisitume tunaingia mumoto wa milele. Mungu, tutaendelea kupiga magoti kutokana na like yako, kutokana na komenti yako, itaenda inatusaidia. Tusaidiane katika safari ya kwenda mbingu, batoto ya Mungu. Sina intérêt yoyote. Hii kazi ninaifanya njo yenye niliitiwa. Mungu alipenda niseme, Mungu alipenda siku ya leo niongee haya maneno, kwa maana ni kitu kenye alitia ndani mwangu, akaona nitaweza, na ndiyo maana alipenda kunitia hapa ili tuchangie neno la Mungu. Mie haiko mie, siko mtakatifu na mie, ili Mungu ananitumia tu kama chombo tu. Lakini anasema nisiwahubiri wengine na mie nikakuya kukataliwa. Maana yake nihubiri wengine na mie nijifunze. Sie bote tujifunze, tunahitaji kusikia kwake sisi bote, na mie na weye tunahitaji kusikia Mungu anasema nini. Mie ninajifunza na wewe unajifunza, ndio gisi Mungu anasema. Usikuye kuwahubiri wengine ukakuwa kitu kya kukataliwa. Ndio maana niko hapa, sie bote tunapokea, tunajifunza, sie bote tunayatumikia, tusiwe kuyasema kukinywa tu, bali na kuyatenda. Aseme watu wangu wananipenda katika kinywa, lakini kwa matendo bananikatala. Mungu atuwezeshe. Mungu akubariki sana. Endelea kufata mpaka kumwisho part 2, tusikie Mungu anasema nini juu ya hii buchafu bwa inje bwenye alisema tujitakase. Ni buchafu gani? Tulishaenda tunasikia buchafu ya kwanza, tunataka sikia busafi ya pili. Mungu akubariki, fuatilia mpaka mwisho.